Naam, hii ni Jambo Tanzania na tunaelekea kutamatisha sehemu ya kwanza ya Jambo Tanzania ambapo tunakupitisha katika yale yaliyoandikwa katika kurasa za kwanza za magazeti ambayo yametufikia studio siku ya leo, na niko naye Flora Mwano.
Naam. Janet, tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo linaandika msajili upinzani lugha gongana.
Karibu.
Ni baada ya barua ya msajili wa vyama vya siasa kuhoji vitendo vinavyoonyesha ushirikiano wao. Chadema na ACT waeleza tafsiri ya kilichotokea. Taarifa nyingine, mgombea urais AAFP asitisha kampeni kisa ukata. Majaliwa asema urais si mchezo, unahitaji mtu makini. Ni baadhi tu ya yale yaliyoandikwa katika gazeti hili la Mwananchi.
Gazeti Habari Leo, gwiji la habari. Serikali miradi yote iko ndani ya bajeti, na hapa tunaona habari picha, Rais wa Zanzibar Dr. Mohamed Shein akienda kuwahutubia wananchi baada ya kufungua mradi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF na maduka ya kisasa katika jengo jipya la Sheikh Thabit Kombo hiyo siku ya jana. Dr. Shein anasema kuna maisha baada ya uchaguzi. Ukurasa wa 3 tuweza kufahamu kwa undani zaidi anamaanisha nini alivyosema hivyo kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. ACT Wazalendo wajitetea kwa msajili. Wajitetea kwa namna gani? Pia ni ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, na hayo ndio makubwa yaliyopata kibali katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo.
Naam, gazeti la The Citizen linaandika kuhusu bajeti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo imechelewa takriban miezi mitatu hivi, kwamba leo itawekwa hadharani na kufahamu katika mwaka wa fedha 2020 2021 ni mambo gani au kipi kimetengwa wapi na kipi kitafanya nini katika bajeti hiyo.
Naam.
Na pia Tanzania kuisaidia Botswana katika masuala ya Kiswahili. Sasa hivi Botswana wataanza kufundisha Kiswahili kama somo shuleni. Kwa hiyo Tanzania ni manguli katika Kiswahili, kwa hiyo itakuwa msaada kwa Botswana.
Katika Kiswahili.
Taarifa nyingine ni kuhusu taa za barabarani kwenye manispaa au katika maeneo mbalimbali, namna ambavyo zinapendezesha. Kwa tukisoma zaidi tutafahamu jinsi utekelezaji wa miradi hii unavyofanyika na kuboresha au kupendezesha manispaa, majiji na hata miji pia.
Na ukitaka kujua uzuri wa jiji la Dar es Salaam hapa ambapo tupo sisi, pita usiku.
Naam. Na sasa itakapokamilika yale madaraja ya juu, barabara za juu pale Ubungo, zile taa zilivyowekwa, ukipita na Tazara ukakutana na zile taa, lakini pia katika daraja la Kigamboni, basi zile taa ni kivutio tosha.
Ile madaraja juu. Ukaenda Mwalimu Nyerere kule. Naam, nina gazeti Uhuru Vijijini siku ya Ijumaa. Lenyewe habari kubwa ni CCM haitanii. Samia atangaza miaka 5 itakayobeba mambo makubwa muhimu kwa maendeleo ya nchi. Asema serikali itajenga madaraja makubwa 14 huku mtandao wa barabara za lami za kisasa ukigusa kila kona. Mzinga ni moja kati ya madaraja makubwa yatakayojengwa Dar es Salaam. Hofu ya kugaragazwa na CCM, uchu wa ruzuku vyatikisa upinzani. Ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Pinda aanika mambo makuu 4 yatakayoipaisha CCM. Dkt. Mwinyi aahidi viwanda zaidi Zanzibar. Mgombea huyo wa urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya CCM anasema endapo atachaguliwa kuiongoza Zanzibar atahakikisha kinajengwa viwanda vingi. Naam, hayo ndio yameandikwa katika gazeti la Uhuru siku ya leo.
Naam, tuliangazia sasa gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, linaandika sina shaka na ushindi wa Magufuli, ni kauli ya Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa, asema ni kiongozi aliyeweka historia Afrika duniani, asisitiza anaiona Tanzania yenye neema, tumaini jipya. Na pia gazeti hili linaandika wakataeni mabeberu mawakala wao. Dkt. Hassan Abbasi, msemaji mkuu wa serikali, amezungumza hayo. Dkt. Tulia awaambia wananema, wanambea neema inakuja. Lakini TAKUKURU Karatu waokoa milioni 21 za mstaafu. Majaliwa asema kiti cha urais sio mchezo.
Sasa milioni 21 hiyo imenishtua kidogo.
Na zaidi kuna mengi tu wastaafu wamekuwa wakitapeliwa.
Mstaafu tena wanataka kuibiwa. Jamani, hatari sana.
Kinara utoroshaji wanafunzi mbaroni, gazeti Majira hilo. Adaiwa kumweka kinyumba mwanafunzi wa kidato cha pili. TAKUKURU yataja matukio mengine aliyohusika, yaanika ilivyofanikiwa kumnasa. Lipumba avishushia rungu vyama vinavyokiuka katiba. Habari nyingine, bilioni 58.8 zatumika miradi ya maji Ukerewe. ACT yajibu tuhuma Maalim Seif kumnadi mgombea urais Chadema, huku mchungaji wenzake kumshtaki AG Rita. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira limeandikwa kwa undani zaidi, na hayo ndio yamepata kibali katika gazeti la Majira ukurasa wa kwanza.
Na gazeti la Daily News linaandika kuhusu utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Serikali inasema hakuna longolongo katika utekelezaji wa miradi hiyo na kwamba inatekelezwa kutokana na bajeti za wizara husika na kwamba pesa zake zilikwisha idhinishwa na Bunge, kwa hiyo hakuna longolongo kwenye utekelezaji. Na pia Lowassa anasema hana shaka kwamba JPM atapata ushindi wa kishindo. Na pia Shein, huyu ni rais wa Zanzibar, anasema wale ambao wanaleta chokochoko na kutaka kuvuruga amani watakutana na mkono wa sheria.
Naam, asante sana Flora Mwano kwa kutupitisha katika magazeti hiyo dakika moja.
Tuhitimishe na Champion hili la michezo linaandika Simba Chama anauzwa bilioni 2, ndivyo wanavyosema hivyo Simba. Lakini Mukoko Kisinda watajwa Simba, Manara afunguka nafasi zao Msimbazi, striker mpya Azam FC ajumuishwa. Ni baadhi tu.